Kutoa mask, mi naona haijafanya poa vile, juu pia mi nauza mask hapa na saa sitapata wateja.
Watu wanabuy, but sidhani watu wata stock up tena.
Imekuwa zaidi ya miaka 2 tangu serikali iliweka mikakati ya kuzuia kusambaa kwa korona humu nchini. Sasa ni afueni kwa Wakenya wengi ambao wamesema kuondolewa kwa masharti hayo kutarejesha hali ya kawaida nchini.
Kupata fresh air ama pumzi kutoka na kuingia kwa kasi inayostahili, na pia masala ya kiuchumi. Nadhani hivi sasa watu watarejea katika mandhara yao ya waliokuwa na wakifanya kazi bila tashwishi yoyote.
Hata hivyo, kuondolewa kwa masharti hayo hakukupokelewa na mbwembwe na Wakenya wote. Kuna wale wanahisi masharti hayo hayangetolewa.
Lakini hatuvaagi barakoa juu ya serikali, juu si serikali inagonjekaga ni that is why lazima uvae mask for your safety. For example, ukiingia kwa gari kwa matatu haufugagi mshipi juu ya serikali, unafuga for your safety.
Wengi wa wakazi katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, wamesema wataendelea kuzingatia kanuni za kujikinga na virusi vya korona licha ya serikali kuondoa masharti hayo.
Kwa mask kuna positive changes na negative changes. Tunajua zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya ugonjwa na ugonjwa uko, si kwamba umeondoka. Kwa hivyo hatujui ile effect itakaoleta, either inaweza ikarudisha ama ikawa ndio mwisho wa maradhi yetu.
Masharti haya yaliwekwa miaka 2 iliyopita na yamesababisha Wakenya wengi kukamatwa na kufikishwa mahakamani, suala ambalo liliwafanya Wakenya wengi kufuatia kanuni hizo kwa karibu. Wakazi hao pamoja na wanaharakati wamesema kuondolewa kwa uvaaji wa barakoa ni ishara ya kushuka kwa maambukizi ya virusi vya korona, hivyo kutaweza kuinua uchumi.
Mtu akinipa mkono hivi nitamgongea kwa sababu hatujuani ame sanitizer ama vipi. Na tunashukuru mpaka wazee wetu sasa tukiwagotea hakuna mtu anakasirika.
Betty Mwakideu, TV47.